Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zilizoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na Mange Kimambi bana. Mange Kimambi amekuja na kuanika issue ambayo Zari the Boss Lady ameifanya bana. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake amekuja na kuandika kwamba Zari the Boss Lady bana ametapeli USD dola za Kimarekani 7,000. Alianza kwa kusema kwamba I'm sure wengi mshaona hili balaa la Dasi na Zari kwenye blog za wa Nigeria. Issue iko hivi. Huyu Dasi alimconnect Zari na wadada wawili ambao walitaka Zari apromoti biashara yao Insta. Zari akapokea pesa za watu, huyu akawahi zake Dubai holding na kununua mabegi feki ya ni hii last time alivyoenda Dubai. Baada ya kutumbua pesa za watu, basi hata matangazo hakuwafanyia. Hao aliowatapeli wana kazi zao za maana, so hawawezi kufanya marumbano ya social media. Zari alipojua tu kuwa ni watu ambao hawawezi drama, basi ndo akatake advantage kabisa. Wale wadada wakamrudia Das na kumlalamikia, mbona huyu mtu uliyetupeleka anatutapeli? Basi ndo Dasi akanunua ugomvi huo. Dasi ndo mwenye ile cream maarufu ya mkorogo ambayo hata Hamisa alifanya tangazo, na pia huwa anaitangaza hii cream. Huyu Dasi ni mkorofi balaa, ila Zari naye utapeli wa mitandaoni kama mwanaye Lafa. Na hao wadada waliingia mkenge baada ya kumuona kwenye ile show yao, basi wakajua kweli wanadili na tajiri, kumbe lo. Inasemekana bana Zari za ndani kabisa hizi ambazo Mange Kimambi ametusogezea bana. Zari the Boss Lady bana ametapeli watu bana, dola za Kimarekani 7,000 bana ambazo walimlipa kwa kuwafanyia matangazo kwenye mtandao wa kijamii kwenye ukurasa wake wa Instagram bana. Unaona bana, lakini wadau mbalimbali walikuja wakazungumza mawazo yao. Timu Zari wamecharuka sana kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Lakini huyu, hebu tuende ukasome komenti za wadau wamesema nini. Huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti zake kwa kusema ya kwamba hivi Zari kakufanya nini? Maana sidhani kama kuna mwanamke Afrika unayemwandama kama huyu Zari the Boss Lady. Mange unaulizwa hapa na timu Zari, hivi Zari kakufanya nini jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema da, si kwa kichambo hiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wakajambe mbele huko, Zari ana trendi Nigeria na Tanzania. Wakajambe mbele huko, Zari ana trendi Nigeria na Tanzania. Waha coming oh. Lakini huyu hapa alikuja ila kamsuza mama mkwe. Ila kamsuza mama mkwe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba chupa limeamka na chai Zari. Chupa limeamka na chai. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu aliweka komenti yake kwa kusema kwamba upande wa pili wa story unaujua Mange, au kwa sababu unamchukia Zari ndo unamtangaza vibaya? Jifunze kuwa fair kwenye habari unazotumia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aisee, hiki kichambo ni cha kuzimu, yaani ni hichi kichambo ni cha kuzimu, yaani ni kamchamba hadi kizunguzunguzungu, yani kamchamba hadi kizunguzungu. Sema Zari hajali, sababu followers wake hiki kichambo hawapatimu kitu. Haha, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema shida timu Zari wengi Kiingereza hawaelewi, watabisha kama kachambwa bilionea wao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tutumie picha za Dasi please. Lakini huyu hapa da, ngoja tusikilize upande wa Zari pia makubaliano yao yalikuweje. Da, ngoja tusikilize upande wa Zari pia makubaliano yao yalikuweje. Wivu hauwezi kumwacha mtu salama. Wivu hauwezi kumwacha mtu salama. Nilivyoiona hii kwa Insta blog nikakukumbuka, akaweka emoji za kucheka. Aibu hiyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba maskini Zari wetu. Maskini Zari wetu. Watu wengi wameweka komenti zao, hebu na wewe weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kwenda kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.